Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra unanukia na tume ya uchaguzi humu nchini inajizatiti kuhakikisha kila kitu kishwari. Tume hiyo iliandaa kikao na wawaniaji wa vyama mbalimbali wa uchaguzi huo kwa lengo la kuhakikisha wanafuata kanuni za uchaguzi. Wakati wa kikao hicho, wawaniaji wa vyama vingine walipinga kushiriki kwa muwaniaji wa chama cha Jubilee kwenye uchaguzi huo.
So he should not use his official position to give any of the candidates undue advantage in this exercise. That is what we are calling misuse of public resources. Let him do the campaigns at Jubilee headquarters in his capacity as the deputy party leader of Jubilee. But he should not take vantage position of his office as the deputy president to campaign for one of the candidates. This is what we are complaining about.
Wawaniaji wote 23 walidai Mariga amekuwa akivunja sheria za kiuchaguzi na hivyo ni lazima azuiwe kushiriki kwenye kinyang'anyiro hicho cha tarehe 7 mwezi Novemba.
Our constituents from Kibra visiting the deputy president's residence. That is a public property that should not be used in this election. And we are looking forward that the commission will take action regarding that.
Hata hivyo, Mariga hakusema chochote kuhusu madai hayo.
A party using resources is okay. But do it, if you have meetings, do them in Jubilee House.
Yes.
Not in Deputy President's official residence.
Yeah.
That is public resource.
Yes.
Madam RO.
Those are public resources.
Yes.
Wananchi wa kwanza zaidi ya watatu, kama mambo inakuwa the same, inaenda kulingana. That is true. Which evidence do you need? Na watu wanaenda brief breakfast daily somewhere in our nyumba ile tulijenga with our public money.
Aidha, wawaniaji hao walielezea kutoridhishwa kwao na tume ya uchaguzi wakidai inachelewesha kutoa sajili ya wapiga kura, huku wakidai ni njama ya kuiba kura.
My argument is this: you may retain the same total number of voters of 118,000, but substitute a substantial proportion of that with new names. Remove 30,000 names from the Kibra register, substitute with 30,000 names from elsewhere. The aggregate total number of voters remains the same. This is what we are complaining about, and that's why we are saying, and we have agreed with IEBC on this, that we need both the new register and the old register so that we can compare and contrast the two registers.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi ya IEBC iliwahakikishia wawaniaji hao kwamba inajizatiti kuhakikisha uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki.
Kama kuna any data you want, my office is open 24/7 for any transparency. You are welcomed. And there's no single day I'll turn you away when you want information. And especially information that is within the law that I should provide. So unajua pia kuna management of information. Kama kunayo na mimi siwezi provide, nita direct hiyo kwa the right directorate. And Bwana Masudi is here, our director. Hakuna kitu nitawaficha.
Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.
He's there, let him speak.